Kwa maana mchezo lazima utakuwa mgumu kwa sababu Mazembe ni timu kubwa, lakini inshallah tutashinda panapo uhai na majaliwa.
Tumeangalia, tumeweza kutengeneza vigezo wa mlienda kufanya Tunisia na Mnasi. Je, kwa mechi hii na timu kama unavyofahamu ya timu Mazembe ni kubwa ambayo ni imechukua klabu bingwa na historia hiyo. Je, kama yenyewe timu ya Yanga, je, mmejipangaje kutoka kuchukua pointi tatu ya kesho hapo?
Mipango haiwezi kutajwa public, lakini sisi tunachoomba washabiki wetu waje kwa wingi kesho kwa Mkapa. Dakika 90 zitaamua, lakini tumejipanga kupata matokeo, lakini kuja kusema mipango iko vipi, hapana, sidhani kama kuna taasisi inafanya hivyo. By the way, technically mzungumzaji ni kocha. Yeye anaweza akawapa maelekezo vizuri. Leo coach ana press pale, atazungumzia kiufundi. Kwa hiyo sisi wengine haturuhusiwi kuzungumza kiufundi hata kidogo. Kwa hiyo tuache walimu.
Mashabiki tumepewa tumaini kwamba kesho katika watu ambao tuliwakosa katika kikosi cha kilichofanyika hapo awali hapo nchini Tunisia watakuwepo sasa Morrison na Faisali. Vipi ile kuhusu hilo?
Uongo, Faisal hayupo kesho, uongo. Hayupo, uongo.
Morrison naye anakuwaje?
Morrison anaumwa na tatizo la nyonga, hata kuwepo, uongo pia.
Kwa hiyo hawa watu kuwepo. Je, katika yale tumeambiwa pamoja na wasemaji wa Yanga, je, si kweli katika hili?
Nasema hivi uongo, Morrison na Faisal hawatakuwepo. Morrison ana tatizo la nyonga, Faisal bado hatujamalizana naye. Tukimalizana naye mtaambiwa, lakini sasa hivi Faisal hayupo na Yanga, hayupo hata kikosini. Atachezaje? Anacheza kutokea Unguja, anacheza kutokea wapi Chake Chake, au anacheza kutokea Forodhani kwenye urojo? Hayupo Faisal. Mimi ndo nakwambia hamna kitu kama hicho, tusiseme vitu ambavyo havipo. Sawa? Faisal kesho hata kuwepo, Morrison hata kuwepo. Sawa? Haya, nimemaliza.
Huyo ndio Bugatti.
La hamasa la kuiweka miili yetu vizuri kwa ajili ya kushangilia. Kushangilia nayo ni kazi. Kwa hiyo tunatayarisha miili ya washangiliaji waweze kusupport timu yao. Hapo Yanga umeona hii nayo ni njia sahihi na lazima tuiunge mkono kama wananchi. Kwa hiyo tumekuja kuunga mkono lililofanyika leo.
Lakini binafsi ukiangalia mwamko umeonaje?
Ha?
Mwamko umeonaje?
Kama unavyoona watu wamechangamka, mwamko mzuri, na kusema kweli imeleta hamasa sana. Watu wanakaa mbali kuamsha saa 12 kuja kuanza jogging hapa, maana yake ni support timu yao, na support timu yao na natupa heshima kama club kuonyesha kwamba tuna washabiki lialia ambao chochote cha Yanga wanakisupport.
Binafsi nini kimekuvutia zaidi?
Vingi vingi, lakini mimi nimekuja kusupport washabiki wenzangu wa Yanga. Siwezi kulala wakati kuna watu wanaamka alfajiri kwenda kukimbia, mimi nitapataje usingizi? Kwa hiyo kilichonileta ni kuja kusupport washabiki wenzangu wa Yanga. Asante.
Haji, kwa hiki ambacho kimefanyika leo, unaamini kwamba kinaweza kikaleta kweli mwitiko mkubwa kwa mashabiki kuja uwanjani?
Tunaendelea kupush kwa kila njia watu wajae kesho. Sisi kazi yetu ni kusaidia kupush. Kwa hiyo tunaamini watajaa, tunaamini watakuja, watajaa na inshallah watakuja. Hakuna doubt watakuja kesho.
Kuna baadhi ya watu wamekuwa wanajaribu kubeza kile ambacho viongozi wa klabu ya Yanga wanakifanya kuhamasisha wananchi. Kuna kauli gani ambayo unaweza kuwapa?
Sasa katika mpira wa Tanzania kubezana ni kitu cha kawaida, mimi sioni tabu. Yaani kubezana kwa sababu tu fulani kafanya na fulani si kaiga, mi kwangu si hainipi tabu hata kidogo, kwani kubezana si vitu vya kawaida katika soka ya Tanzania? Ndo raha zetu hizo, huyu akifanya, huyu akiiga, huyu akiiga, huyu akifanya, tunabezana tu. Lakini mi sioni kwamba ina mantiki yoyote katika hiki ambacho kinafanyika. Mimi nadhani linalofanyika ni jambo jema tu, jambo jema. Wao hata kuvaa viatu makolo waliwaiga Yanga, kuvaa jezi waliwaiga Yanga, hata kuanzishwa, sio tu kuvaa jezi na viatu, kuanzishwa kwenyewe makolo wamewaiga Yanga. Mbona watu hawasemi? Kuigana ni vitu vya kawaida na kubezana ni kitu cha kawaida. Bila kubezana mpira huwezi kuwa na raha. Mimi ndo napenda mimi, ukiniambia raha mpira wa Tanzania ndio hivyo.
Tuachane na hayo, kuelekea mchezo wa kesho, Yanga inakwenda kutafuta kwa mara ya kwanza uwanja wa nyumbani. Unaamini itakwenda kuwafurahisha wa mashabiki wake?
Uwanja wa nyumbani kwa mara ya kwanza, what do you
Maana kwamba tangu mzunguko uanze tumeona mchezo wa kwanza Yanga alipoteza dhidi ya US Monastir wakiwa ugenini. Mchezo wa kwanza anaanza nyumbani, unaamini wataweza kuwafurahisha wananchi wake?
Ndicho tulichopanga na ndicho tulichokusudia. Mpira ni dakika 90 na kazi ya wachezaji ni kucheza.
Hajajinunua. Simba ndo wamekuja wakasema, bwana Ismail Sawadogo tunakuhitaji. Tuna mechi za CAF Champions League hatua ya makundi, Ismail Sawadogo tunaona unafiti kuja kutusaidia kwenye eneo hilo. Kwa hiyo Ismail hakujinunua. Simuelewa? Simba amekwenda wamemnunua yule mchezaji ambaye wanajua kwamba hayuko fit.
Ungekuwa kama kocha ungemkata, ungemwacha?
Eh?
Ungekuwa kama kocha Simba.
No. Kwa mimi nasema ni mchezaji wa kumpa muda, lakini kulikuwa na ulazima wa kununua mchezaji ambaye lazima umpe muda. Simuelewa? Mimi naona ni mchezaji ambaye ana potential. Naangalia height yake ni nzuri, sawa? Lakini ukiangalia kwenye hizi mechi zetu za kawaida za kwenye ligi unaona he can pass, sawa? Unaona kama akipewa muda anaweza kaja kuwa mchezaji huyu ambaye tunategemea anaweza akawa, sawa? Lakini nyakati hizi ambazo Simba inamhitaji zaidi, nyakati ambazo Simba walikwenda kuchukua kiungo shilingi 6 aje wafanyie kazi pale ndani, ilikuwa ni nyakati sahihi za kwenda kumchukua kiungo wa kaliba ya Ismail Sawadogo. Umeelewa? So unaona kusema kweli ni changamoto kubwa, na Simba amejiweka kwenye mazingira magumu sana. Eh? Ushapoteza mechi mbili, manake kuna salia mechi 4. Sio? Kuna salia mechi ngapi? 4. Katika hizo mechi 4, mechi 2 ni ugenini. Sijajua Vipers watachagua uwanja upi, kwa sababu Vipers uwanja wao wa St Mary's baada ya mechi ya leo uwanja unafungiwa. Kwa hiyo Vipers watachagua uwanja wao wa nyumbani. Sijajua ni wapi. Lakini kuna mechi ya kwenda uwanja unaitwa Mohamed wa tano ambako Vipers kachukua 5. Sawa? Uwanja unaitwa Mohamed wa tano ambako Vipers alichukua ngapi? Alichukua 5. Simba anapaswa kwenda kuwatembelea hao jamaa wa Raja Casablanca ambao leo hii hapa wameshinda 3.
Kifootball uamini anaweza kupata matokeo kule?
Eh?
Uamini anaweza kupata matokeo kule?
Kwa performance hii na kwa Simba hii ya Ismail Sawadogo, kaka, kule mtu anaweza akachukua 10.
Simba anaweza kuchukua 10 Morocco.
Kwa performance hii na kiungo wa kaliba ya Ismail Sawadogo, tuongeze dua kaka. Mnyama anaweza akachukua 10 pale.
Nini wafanye katika mechi zilizosalia? Nini Simba wafanye katika mechi zilizosalia?
Simba hawana option she.
Ni kutoka au?
Simba hawana option. Simba wanapaswa kwenda kushinda mechi 4.
Hapo sawa.
Mechi 4 ni alama 12. Sawa? Ndo ambazo zinamfanya Simba aweze kuqualify kwenda kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo Simba kwa sasa hana option hata ya kutoa sare, hana. Anapaswa kupata maximum point kwenye mechi zote ambazo zimesalia. Tayari Raja yuko na alama 6. Horoya wako na alama 4. You understand? Inabaki Vipers wako na alama 1. Nafasi ziko 2. Kwa hiyo Simba hana option. Na kwa performance ya aina hii Simba hakupromise au hakuahidi kwamba anaweza kashinda mechi ijayo. Siko umeelewa hapo? Kwa performance ya aina hii Simba hawezi kukuahidi kwamba anaweza kashinda mechi ijayo.
Sahihi kabisa.
So ni changamoto sana.
Shukrani sana kocha.